Hii ni Spoga Online, kama ilivyo kawaida yetu, madini makubwa mengi ya kimichezo mazito ambayo huwezi kuwapata sehemu yoyote yanapatikana ndani ya channel hii ya Spoga Online. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comment ili kuendelea kupata madini mengi makubwa zaidi ya kimichezo. Na kubwa zaidi ndani ya Spoga Online siku hii ya leo ni mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, unajua atakutana na vigogo gani? Tayari CAF Confederation Cup wameshatoa zile poti za ambao watakutana nao, na ikumbukwe klabu ya Yanga wenyewe ambao wametoka katika ligi ya mabingwa na kuingia katika kombe la shirikisho, wao wana pointi 0.8 ambazo zinawafanya kuweza kuwa ndani ya poti 2. Lakini unajua poti namba 1 ambazo zimepangwa na kombe la shirikisho zipoje? Poti namba 1 kuna timu ya TP Mazembe, lakini pia wapo TP Mazembe kutoka DR Congo, wapo Pyramid FC kutoka Misri, lakini wapo MC Alger kutoka nchini Algeria, lakini wapo ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Hiyo ni poti namba 1. Yanga wenyewe wako poti namba 2 na timu ya DC Motema Pembe, lakini na wao wenyewe wakiwa timu wanaunda timu ya pili. Jambo lakini poti namba 2 haijakamilika kulingana na kwa mujibu wa CAF Confederation Cup ambao wasimamizi bado hawajaikamilisha poti namba 2, lakini poti namba 3 na namba 4 bado hazijakamilika. Hivyo kuna mtiririko wa jumla ya timu 10 ambazo zipo katika poti namba 2, poti namba 3 na poti namba 4. Ikumbuke kila poti zinakuwa na timu 4, kwa maana ya jumla ya timu 16 zinatakiwa ziwe katika poti namba 1 timu 4, namba 2 timu 4, namba 3 timu 4 na poti namba 4 timu 4 ili kukamilisha timu 16. Yanga wenyewe wapo katika poti namba 2, hivyo wanatarajiwa kupata kigogo mmoja kutoka katika poti namba 1 ambapo TP Mazembe wako hapo, Pyramids wapo hapo, MC Alger wapo hapo, lakini pia ASEC Mimosas wapo hapo. Hivyo Yanga kwa namna yote ile lazima katika kundi lake la kombe la shirikisho atakutana na timu mojawapo kati ya TP Mazembe, Pyramids, lakini MC Alger na ASEC Mimosas katika poti moja, katika grupu moja. Lakini pia katika poti namba 2 hawezi kukutana na wale ambao katika poti yake. Hivyo Yanga rasmi hawezi kukutana na DC Motema Pembe kutoka nchini DR Congo. Lakini katika poti ambayo ipo peke yake ambayo ina muunganiko wa jumla ya timu 10, kuna timu kutoka Togo, lakini pia kuna timu kutoka DR Congo, lakini pia kuna timu nyingine nyingi kutoka baadhi ya mataifa mbalimbali ambao wenyewe wapo katika poti hizo ambapo wanakamilisha zile ili kukamilisha poti namba 4. Ngoja nikusomee katika poti ambayo ina jumla ya timu nyingine. Poti ambayo iko idle ina jumla ya timu 10 na kuna timu ya Diables Knowles, hii ni kutoka Kongo, lakini ile Kongo ya Brazzaville, sio Kongo ile ya Kinshasa. Lakini pia kuna Lupopo hii kutoka Kongo yenyewe ya Kinshasa, lakini kuna Future of Egypt ni kutoka Misri, lakini kuna Real Bamako, Lille Bamako hii inatoka Mali, lakini kuna AS FAR Rabat hii inatoka nchini Morocco, lakini pia kuna Rivers United, hawa wanakumbukwa ambao waliwahi kuwatoa Yanga katika ligi ya mabingwa msimu uliopita, mchezo wa kwanza wakishinda nje na ndani, yani Tanzania na nchini Nigeria. Lakini kuna Marumo Gallants, hii ni kutoka Afrika Kusini. Lakini kuna Asco Kala, Asco Kala hawa wanatoka nchini Togo. Hawa nao pia safari hii wapo katika kombe la shirikisho, lakini bila kuwasahau hawa wanaitwa US Monastir. Hawa Monastir hawa wanatoka Tunisia, ambapo Yanga wametoka kuwatoa klabu African. Hivyo Yanga kwa sasa hivi wanatarajiwa kukutana na moja kati ya timu ambao wataunda katika grupu lao ni moja kati ya timu ya TP Mazembe. Kama sio TP Mazembe basi ni Pyramids, kama sio Pyramids ni ASEC Mimosas na USM Alger. Hawa watakutana nao wanaweza kukutana na moja kati ya timu hizo katika grupu lao, kwa sababu hiyo ni poti namba 1. Yanga wenyewe katika poti namba 2 ambao wana timu ya Motema Pembe na wao wenyewe Yanga, lakini poti namba 2 haijakamilika. Wanatakiwa kukutana na timu nyingine tena mbili ambazo wataunda poti namba 2 ambazo hizo timu Yanga hawezi kukutana nazo, lakini poti namba 3 na poti namba 4 bado hazijapangwa. Lakini timu ambazo nimekutajia hizo 10 zinatakiwa ziunde poti namba 4 na poti namba 3, lakini mbili nyingine ziingie katika poti namba 2 ili poti namba 2 ikamilike jumla ya poti, ili zikamilike jumla ya timu 4 katika poti namba 2 ambao Yanga wapo. Lakini tu kwa sasa hivi, ewe mwananchi, ewe mshabiki wa Yanga, jua timu yako ya Yanga katika kundi la kombe la shirikisho watakutana na Eiza TP Mazembe, Eiza Pyramids, Eiza ASEC Mimosas au Eiza MC Alger kutoka Algeria. Makundi ya kombe la shirikisho yanatarajiwa kupangwa Jumatano ya wiki ijayo, hivyo kaa karibu na Spoga Online ili kufahamu Yanga itapangiwa na nani. Subscribe, share, like, comment na kulike.